George mrefu. Eh?
Safi sana.
Tayari. George, eh?
Nikitembea na yeye watu wanasema kadogo kangu ka mwisho. Ehe.
George, habari yako?
Salama.
Uko vizuri?
Fresh kabisa.
Vipi mazingira ya Kongo kule, umekaa misimu miwili, umerejea tena Tanzania. Tofauti ya Kongo na Tanzania ni ipi, George Mpole?
Tofauti nadhani ni ndogo sana. Unajua nchi za Afrika nyingi zinafanana. Tamaduni na mazingira na kila kitu nadhani vinafanana. Utofauti ni mdogo mdogo tu, watu namna ya kuishi katika jamii na desturi zao ndio vitu ambavyo vinatofautiana sana.
Kuna kitu ambacho pengine ulikuwa unakimisi sana wakati upo Kongo ambacho Tanzania kilikuwa pengine kinakufurahisha zaidi?
Sidhani kama kuna kitu kikubwa sana ambacho niko na miss zaidi ya familia na kuongea Kiswahili. Ya, hivyo ndio nilivyokuwa na.
Kule lugha ngumu.
Lugha ngumu.
Lugha ngumu, lugha ya aina gani ambayo unaitumia sana maeneo yale ambayo ulikuwa wewe kwenye timu ya Saint Lupopo?
Sehemu niliyokuwepo mimi wanatumia sana Kifaransa. Kifaransa. Sasa si Kifaransa kidogo changamoto, unajua mazingira ya Tanzania tunazaliwa mnafundishwa Kiswahili labda na Kiingereza. Kwa Kifaransa kiko changamoto kidogo.
Lakini si umepata maneno mawili matatu?
Hivyo hivyo utafanyaje sasa ndo kazi.
Hebu tupe hapo comment ça va.
Serious.
Eh?
Nimeshika tu salamu bonjour nini nini hivyo.
Lakini mengine alikuwa mtihani.
Umeingia kwa mtihani.
Unaongea kwa ishara bana eh?
Ongea kwa ishara, kwa matendo kama bubu.
Kocha pia alikuwa ni Mfaransa, anaongea Kifaransa.
Kocha anaongea Kifaransa hata Kiingereza hakijui.
Hajui.
Yeah,
Lakini uwanjani kazi yake si ulikuwa unaifanya?
uwanjani kwa sababu pasi tu lazima umpasie mtu naye anaonekana. Mpira ni mchezo, mnacheza mpira mmoja. Kwa hiyo ilikuwa hivyo.
Kurudi Tanzania tena ilikuwa ni malengo yako au imetokea tu au imekuwaje kurejea Tanzania? Pengine watu walizani watamuona Mpole akienda labda tena kwenye ligi nyingine tofauti na Kongo baada ya kumaliza mkataba.
Nadhani kurudi nyumbani ni kitu ambacho hakikupangwa sana. Ila kutokana na changamoto za nchi zetu za Afrika na jinsi wanavyoendesha mipira na nini ndio kilichosababisha nirudi. Ya, kwa hiyo siwezi kusema kwamba nilirudi kwa sababu ni plan, no. Nilirudi kwa sababu vibali vilichelewa. Kuna baadhi ya nchi ukichelewa kusajiliwa ndani ya muda fulani hauwezi kusajiliwa. Ya, so ikanibidi nirudi nyumbani kwa sababu ni nyumbani. Tunarudi kujipanga upya.
Nyumbani ni nyumbani. Na kitu gani ambacho unakikumbuka zaidi ukiwa Tanzania kule Kongo?
Kitu cha Tanzania.
Kitu cha Kongo ambacho hivi sasa unakikumbuka zaidi.
Kitu cha Kongo, sidhani kama kuna kitu nakikumbuka Kongo mimi kwa kweli. Sidhani. Sidhani. Mna tofauti ila sasa mimi vingi sikuvutiwa navyo kule. Kwa hiyo sidhani kama kuna kitu ambacho nakikumbuka kwa kule ambacho kilikuwa kimenimpress sana, sidhani.
Unatamani George Mpole angeenda huko zaidi tofauti na vibali kuchelewa, lakini angeenda kwenye ligi nyingine tofauti na ligi ya Bongo ambayo tayari umeshaitumikia.
Yeah. Yeah, kwa sababu huwezi jua, labda ningeenda sehemu nyingine, labda kingetokea kitu kizuri zaidi hata vile watu wanavyonifahamu. Yeah, kwa hiyo yote lakini tunamwachia Mwenyezi Mungu, maana Mwenyezi Mungu anapanga. Sisi tunaomba, yeye ndo anapanga. Yeah.
Kiwango cha Mpole unakionaje? Kimeongezeka, kimebaki pale pale, kimeshuka chini zaidi?
Mimi naweza kusema kwamba kimeongezeka. Kwa sababu siwezi kusema kiko pale pale wala wakati nimefundishwa na watu wengi tofauti. Yeah, mimi naweza kusema kimeongezeka na kuna baadhi ya vitu nimeimprove zaidi. Yeah.
Kuto kuitwa kwenye timu ya taifa hii inakuaga unajisikia vipi kwa upande wako? Imekuja listi pale jina la George Mpole halipo, unakuwa una feel kwa kiasi gani ama unaipokeaje?
Kwanza timu ya taifa ni timu ambayo yani tuseme kila Mtanzania ana jukumu yoyote. Yani hata awe daraja la tatu, la pili, sijui daraja la ngapi, ana deserve kucheza timu ya taifa. Kwa hiyo timu ya taifa sio kitu cha ulazima. Inachotokea ni kwamba walioenda mnawaombea wakafanikiwe kwa sababu wanaliwakilisha taifa. Kwa hiyo mimi kwangu yani sijai kuweka kwamba ni nafasi ya kwanza katika maisha yangu, hapana. Ni kitu ambacho sijakiweka sana.
Binafsi na kufahamu sio sana, lakini kwa uchache wake na kufahamu, wapo watu wa nje walikuwa, kuna kipindi inazungumza, hasa kipindi kile ambacho ulikuwa unaondoka Geita kwenda Kongo, walikuwa wanazungumza kwamba George Mpole ni mchezaji ambaye anajisikia sana na anajeuri sana. Hii unaizungumzia?
Unajua kwenye maisha huwezi kupendwa na kila mtu. Kwenye maisha huwezi kupendwa na kila mtu. Na afu ukiona mtu anakuzungumzia baya, ujue kuna jema fulani analipenda. Ukiona mtu anakuzungumzia baya, ujue kuna jema fulani analipenda. So kwa mimi siwezi kushangaa kwa sababu huwezi kunibadilisha mimi nisipende familia yangu. We nani?
Kwa hiyo kwa mimi nawachukulia ni kawaida, kwa sababu huwezi kupendwa na kila mtu. Unaweza kuwa unafanya mazuri sana, lakini pia akatokea tu mtu hayapendi au mazuri. Kama watu wanampinga Mwenyezi Mungu, sembuse mimi.
Kwamba George
Kwa hiyo ni jambo la kawaida kwa binadamu.
wakisema jeuri sio jeuri.
Wakisema jeuri kwangu mimi naona, yani nashukuru Mungu kwa sababu familia yangu inaniombea, familia yangu wanapiga goti wananiombea mimi kwa sababu ya hapa nilipo na jinsi ambavyo wamesogea hatua kupitia mimi. Sasa sembuse wewe unisaidie lolote, hakuna kitu chochote, hata sikujui. Kwa hiyo yani ni vitu ambavyo yani kwangu mimi yani naona kwamba yani havinisaidii kwanza lolote. Yeah.
Mpole, turudi nyuma wakati ule ambao ulikuwa hivi na hivi, kwa maana ukifunga Mayele anafunga, ukifunga Mayele anafunga, ukifunga Mayele anafunga. Ile safari mpaka unakuja kuchukua kiatu cha ufungaji bora ilikuwaje kwa msimu ule kwa upande wake? Namna ambavyo Mayele alikuwa akifunga, kuna namna alikuwa anakupa pressure au ilikuwa inakumotivate zaidi?
Yani kwanza watu ambacho mimi huwa nawaambia mara nyingi, sio kitu rahisi mchezaji kutoka katika vilabu vidogo. Hebu angalia saizi hali ya Pamba ilivyo. Alafu mtu atoke top scorer Pamba. Ni kitu ambacho sio rahisi. Alafu wanashindana na vilabu vikubwa ambavyo wanawapa kila kitu wachezaji. Huwezi kumfananisha mchezaji wa Yanga na Simba na hapa na Pamba au na timu nyingine yoyote. Huwezi kumfananisha chochote. So kitu rahisi. Yaani akikuwa kitu rahisi, na kama uheshimu wewe umekaa nyumbani sijui wapi kwa uheshimu ni wewe. Lakini kwa watu wenye akili timamu wanajua mpira, wanajua huyu alikuwa na deserve sana. Yaani kwa mimi ingekuwa ni nchi nyingine, ningekuwa nimfanyia kitu kikubwa sana. Kwa sababu mimi nimetoka katika timu ambayo leo nikikwambia Geita mishahara watu waliokuwa wanalipwa mimi nakuwa top scorer, na ukaulizwa hizo timu kubwa mishahara watu wanaolipwa, sidhani kama mimi ni deserve. Lakini ni kwa sababu mimi najua kazi yangu nataka nifanye nini. Yeah, kwa hiyo ni kitu ambacho sio rahisi, hakikuwa rahisi. Kwa hiyo mimi ilikuwa inanimotivate akifanya vizuri, mimi ninachoangalia, mimi ninachotakiwa nifanye tu vizuri, kwa sababu mimi hata ikitokea sijafanya vizuri hakuna mtu atakayeshtuka. Ila yeye wa timu kubwa asipofanya vizuri watu watashtuka, watadoubt. Kwa hiyo mimi yani nilikuwa naona yeye akifanya vizuri na mimi nikifanya vizuri, mimi inaniongeza credit kwa sababu inazidi kunipa confidence, kwa sababu yeye lazima atamjaji tu asipofanya vizuri. Lakini mimi nisipofanya vizuri nani atanjaji? Hayuko. So yani kwa mimi nilikuwa naona ni kitu ambacho kinaniongeza morale, alafu sikuwa hata na pressure yoyote. Hivyo.
Mliwahi pengine kukaa pamoja na Fiston Mayele kwa wakati ule kuzungumza kwamba kwa namna moja yoyote ile ama chochote kile ambacho kiliwahi kukukaribisha wewe pamoja na Mayele?
Tunakutana kwa sababu wachezaji lazima mtakutana. Ya, tunakutana ili atanipa hongera bana. Hongera bro, hivi na hivi na hivi, basi hivyo. Alafu mimi mwenyewe si unajua sio mtu wa
Alikupongeza?
nipongeza na mimi nampongeza akifanya vizuri basi. Nadhani ilikuwa ni kila mtu anamtakia mema mwenzie. Pia yeye kilimshtua, huyu jamaa anatoka timu ndogo kama ile, alafu anafanya vitu vya design. Kwa hiyo ni kitu ambacho hata yeye mwenyewe kilimshtua sana. Yeah.
Uko Pamba hivi sasa, matokeo ambayo amepata Pamba mpaka hivi sasa, wewe binafsi ukiwa kama mshambuliaji kinara, yanakuridhisha?
Yani kiukawaida hakuna mtu anaweza kuridhika na matokeo mabaya. Lakini sisi hatuna matokeo mabaya. Sisi hatuna matokeo mabaya. Sisi bado tunapambana, tulikuwa tunatengeneza timu. Timu inatengenezwa, timu imetoka championship. Timu ikitoka championship haiwezi kufanya vizuri siku moja. Inabidi timu ipewe muda, watu wazoeane,